Hiki ni kikosi cha Yanga ambacho kinategemea kuchezwa tarehe 3 mwezi wa 7 2021. Baada ya mechi ya Simba na Yanga kuwa imeahirishwa msimu ule au wakati ule, bado ni msimu huu, ila wakati ule ilipoahirishwa tarehe 8 mwezi wa 5, basi hiki ni kikosi cha Yanga kipya ambacho kwa msimu huu tunapata kukiona, kwa sababu tukiweza kuangalia katika wakati ule ambapo mechi ya Simba na Yanga ilikuwa ipo, ambapo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5, tunapata kuona kuna baadhi ya wachezaji walikuwemo, mfano kama Carlinhos ni mchezaji ambao tulipata kumuona, lakini baada ya wakati tunapata kuona kikosi hiki kikiwa ni kipya kabisa, tofauti na Carlinhos kumuona, na hii ndio imetokea baada ya mchezaji Carlinhos kuondoka klabu hiyo ya Yanga. Baada ya kuondoka klabu hiyo ya Yanga, basi hiki ni kikosi kipya ambacho kinategemewa kucheza kupambana na Simba, kwa sababu tunajua Simba kwa msimu huu wa 2021 imekuwa kwa upande wa pili ni imara, lakini tunasema kwa Yanga hawawezi wakatuona, wakatuweza, hawatuwezi. Hii huwa inadhihirishwa wazi pale Mkapa Stadium, ndicho kitu ambacho tunaoneshaga, tunawafanyia kazi. Kusema kweli Yanga kipindi hiki tupo vizuri kwa upande wa pili na watatu, japokuwa Simba kidogo kwa upande wa nne wapo vizuri zaidi, lakini tunasema katika mechi za Simba na Yanga huwa hatulazi damu, Yanga huwa ni kuwapiga tu. Basi hiki ni kikosi cha Yanga ambacho kitaenda kucheza katika mechi hiyo ya Simba na Yanga. Kama tunavyofahamu, tunakwenda kupambana na watu ambao kusema kweli walikuwa wameingia katika klabu bingwa za CAF, yani klabu bingwa Afrika, ambapo tumeweza kuona waliweza kujitahidi na kuweza kufika hatua ya robo finali, japokuwa walipoteza katika hatua hiyo ya robo finali, na uzembe tu ndio ulitokea na hisi hivyo, lakini tunasema hii inakuja kutokea, tunakuja kuwamaliza kama kilichowakuta kule South Africa, basi ndicho kitakachowakuta pale Mkapa Stadium. Kikosi cha Simba kitakwenda kupigwa na Yanga. Hiki ni kikosi cha Yanga ambacho kinakwenda kucheza na Simba. Katika kikosi hicho kwanza kabisa tunapata kuwaona wachezaji kama TK Master Tuisila Kisinda ni mchezaji ambao tutapata kuwaona katika mechi hiyo, na wachezaji wengine kama Betacha, Juma Abduli, Said Juma Mkayu na Faisal Salum Feitoto tutapata kumuona katika mechi hiyo, na Haruna Niyonzima tutapata kumuona. Pia zitakuwepo sabu mbalimbali, sababu baadhi ni kama vile Makame Mlinga,